Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
Habari za wakati huu wanafunzi, naitwa Mwalimu Jivitius Sabato, niko hapa kujifunza pamoja na ninyi somo letu la Kiswahili. Mada yetu ya leo ni mada ambayo inawagusa moja kwa moja wanafunzi wa darasa la sita, darasa la saba, kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa maana nyingine ni mada ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu ya wanafunzi. Kama unavyoona katika meza yangu hapa nimekuandalia vitu kadhaa. Unaweza kuangalia kutokea hapo ulipo, naona machungwa, nina simu, nina maji, nina kalamu, nina karatasi, nina mchanga, nina sukari na nina vitabu kama unavyoona. Sasa hivyo vitu ndivyo tunaenda kuvitumia, ni baadhi ya vitu tutakavyovitumia katika mada yetu ya leo. Mada moja kwa moja ni mada ya aina za maneno. Tunapoongea aina za maneno, unaelewa nini kuhusu aina za maneno? Naamini sio mara ya kwanza unasikia mada hii. Na tunapozungumzia aina za maneno, tunaongelea namna ya uchanganuaji na utengaji wa maneno katika lugha. Katika lugha yetu ya Kiswahili, maneno yote yanayotumika, yani ule msamiati wa lugha ya Kiswahili umetengwa katika makundi kadhaa ya aina za maneno. Je, unajua yapo makundi mangapi? Yani kuna aina ngapi za maneno katika lugha ya Kiswahili? Wataalamu wengi wameongelea kuhusu aina za maneno. Wapo wanaokubaliana kwamba zipo aina 7 za maneno. Lakini wapo wataalamu wengine wanasema ziko aina 8 za maneno. Kwa nini lugha ni moja ya Kiswahili, lakini tunapata wataalamu wanasema aina 7 na wengine wanasema aina 8? Nitaenda kukwambia ni kwa nini. Kusigana kwao kunatokana na kwamba kuna watu wanaounganisha kiunganishi na kihusishi, wanaviweka katika fungu moja, yani kundi moja na kuwa aina moja ya maneno. Lakini kuna wanaotenga na kuona kwamba kiunganishi na kihusishi yawe maneno yanayojitegemea. Na huku kusigana kunatokana na kwamba maneno yale yale yanayotumika kama viunganishi ndiyo hayo hayo yanayotumika kama vihusishi. Inategemea na utokeaji wake katika tungo, ndipo unaweza kuamua hapa iwe ni kiunganishi au kiwe ni kihusishi. Sasa leo tutaenda kuangalia aina 8 za maneno. Hii itakuwa na faida kwetu kwamba ukiambiwa aina 7 utakuwa unajua kwamba kiunganishi na kihusishi utaweka pamoja, lakini ukiambiwa aina 8 utatenga kiunganishi na kihusishi na kupata aina mbili tofauti, hivyo kufanya aina zetu za maneno kuwa aina 8. Moja kwa moja leo tutaenda kuangalia aina ya kwanza ambayo ni nomino. Nomino ni nini? Ukijiuliza tu nomino ni nini? Wakati unatafakari, ninahitaji nikurejeshe katika vitu vyetu ambavyo nimekwambia. Hapa tuna machungwa, tuna maji, vitabu, kalamu, sukari, mchanga. Ukiangalia haya maneno, machungwa, maji, vitabu, kalamu, sukari, mchanga na vingine vingi ambavyo unaweza kuvitaja. Hata pale ulipo ukiangalia vitu vinavyokuzunguka, inawezekana utaona meza, utaona kiti, lakini inawezekana kuna watu wako karibu na wewe, wana majina yao tofauti. Kwa hiyo hayo maneno yote ndiyo yanaitwa nomino. Kwa hiyo tunaweza kusema nomino ni neno linalotaja jina, linaweza kuwa jina la mtu, jina la kitu, jina la mahali au jina la hali fulani. Kwa hiyo nomino kwa jina jingine au kwa maana nyingine ni jina. Wapo wanaoweka yote mawili, wanasema nomino au jina. Kwa hiyo nomino ni jina. Kama nilivyosema, ni jina la mahali, jina la mtu, jina la kitu au jina la hali. Hiyo ndiyo maana halisi ya nomino. Sasa nomino zimegawanyika pia katika makundi. Kama tulivyoziandika hapo na baadhi ambazo hatujaziandika, zote hizo zinatengwa katika makundi. Utengaji wa aina za nomino pia umetofautiana wataalamu mbalimbali.
Wapo wanaozitenga katika makundi manne, lakini wanavyozichanganua wanachanganua pia tofauti, na wengine wanatenga katika makundi matano. Makundi hayo ni haya yafuatayo. Moja, kuna nomino ya pekee, kuna nomino ya kawaida, kuna nomino dhahania na kuna nomino ya jamii. Wakati mwingine jamii wanaita nomino za jumla. Hizi ndizo aina nne za nomino tutakazozijadili kwa siku ya leo katika kipindi chetu hiki. Aina ya kwanza kabisa kama inavyoonekana ni nomino ya pekee. Sasa nomino ya pekee ni nomino ya aina gani? Unaweza kujiuliza maswali na majibu yake yakapatikana. Tunapoongelea nomino ya pekee, tunaongelea nomino ambayo inataja kitu mahususi, inataja mtu mahususi. Kwa mfano tukisema Sabato, Sabato ni jina la mtu, kwa hiyo Sabato ni nomino mahususi. Juma, Juma ni nomino mahususi. Kwa hiyo hizo ndizo nomino za pekee. Tunapoongelea nomino za pekee, tunaongelea nomino zinazotaja majina ya watu, nomino ambazo zinataja mahali fulani, nomino ambazo zinataja Mungu. Tukianza kwa kusema nomino zinazotaja majina ya watu, nimetoa mfano, tunaweza kumpata Asha. Asha, Juma, hizo ni nomino za pekee. Lakini tukisema nomino zinazotaja mahali, inaweza kuwa mahali tofauti tofauti. Tuna majina ya nchi, tunasema Tanzania, Uganda. Lakini inaweza kuwa mahali ni mkoa, mkoa Kilimanjaro. Majina ya wilaya kama wilaya ya Ilala, wilaya ya Temeke, wilaya ya Ngara, wilaya ya Karagwe na kadhalika. Kwa hiyo hizo ni nomino za pekee. Sifa kubwa ya nomino za pekee ni kuanza na herufi kubwa popote itokeapo katika tungo au sentensi. Hiyo ndiyo sifa kubwa ya nomino za pekee. Kwa mfano katika sentensi, Mwajuma anakwenda sokoni. Mwajuma ni nomino, tena nomino ya pekee, hivyo imeanza na herufi kubwa. Na hapo unaweza kusema labda kwa sababu iko mwanzoni mwa sentensi. Ninaweza kuambia nenda kaniitie John. John haiko mwanzoni mwa sentensi, lakini itaanza kwa herufi kubwa kwa sababu ni nomino ya pekee. Na majina mengine ya pekee au nomino za pekee ni Mungu. Unaposema Mungu ni nomino ya pekee kwa sababu unamrejelea Mungu mmoja. Allah ni nomino ya pekee. Maulana ni nomino ya pekee. Kwa hiyo nomino za pekee kama nilivyosema mwanzo ni nomino ambazo zinataja majina mahususi ambayo huwezi kujiuliza maswali kama ilivyo kwenye nomino za kawaida. Twende tuangalie aina ya pili. Aina ya pili nimesema ni nomino za kawaida. Sasa kuna tofauti kidogo kati ya nomino za pekee na nomino za kawaida. Nomino za kawaida zinapotaja kitu huwezi kujua moja kwa moja kwamba anaongelea kitu kipi hasa. Kwa mfano nikisema, nimetaja jina langu nikasema mimi ninaitwa Mwalimu Jivitius Sabato. Nikisema tu mwalimu, huwezi jua ni mwalimu nani. Kwa hiyo hiyo ni nomino ya kawaida, tofauti na ambavyo utataja jina la huyo mwalimu kabisa. Nikasema mwanafunzi, huwezi jua namuongelea mwanafunzi yupi, wa jinsi gani, ni wa kidato gani. Ni nomino ya kawaida. Nikasema maji, ni nomino ya kawaida. Maji ya aina gani naongelea. Kwa hiyo hizo ni nomino za kawaida. Tofauti iliyopo kati ya nomino za pekee na nomino za kawaida ni kwamba nomino za pekee zinaongelea mtu au mahali panapoeleweka moja kwa moja, wakati nomino za kawaida ni nomino zinazotaja vitu vya kawaida la zinaanza kwa herufi ndogo, isipokuwa inapokuwa mwanzoni tu mwa sentensi ndipo itaanza na herufi kubwa, lakini kama iko katikati inaanza kama maneno mengine katika sentensi, haiwezi kuanza na herufi kubwa. Aina ya tatu ni nomino dhahania.
Nomino dhahania ni nomino za namna gani? Ukijiuliza neno dhahania, dhani, ninadhani. Sasa ni nomino ambazo zinataja vitu vya kufikirika, vitu ambavyo huwezi kuviona kwa macho, huwezi kuvigusa kwa mikono. Anza kujiuliza ni vitu gani ambavyo tunataja majina lakini huwezi kuviona. Vipo vingi sana. Nikisema upepo, unaweza kuniambia upepo unauonaje? La hasha, upepo huwezi kuuona. Tunachoona ni miti inatikisika, tunasema kuna upepo mkali. Majani yanapeperushwa, tunasema kuna upepo. Kwa hiyo hatuwezi kuuona upepo wenyewe wala kuushika. Hiyo ni nomino dhahania. Tukasema upendo. Umewahi kujiuliza upendo? Tunaposema upendo, unaweza kuuona? Ni mnene, ni mwembamba, ni mrefu, ni mfupi? Upendo ukoje? Tunachoona ni matendo yanayotendwa na watu wenye upendo, ndipo tunasema fulani ana upendo. Lakini nikikwambia nioneshe upendo, huwezi kuuona. Nikikwambia niletee upendo, wala huwezi kuuleta. Njaa, mtu anahisi njaa, unamwambia kabisa, anakwambia ninahisi njaa mwalimu, naomba nikale. Lakini ukimwambia nioneshe njaa, hutaiona. Utaona mtu labda amenyong'onyea. Hiyo sio njaa. Njaa ni hisia tu alionayo mtu. Kwa hiyo nomino za dhahania, tunapoongelea nomino dhahania, ni nomino za namna hiyo ambazo huwezi kuziona, huwezi kuzishika, huwezi kuzigusa. Ni nomino ambazo zinajengeka tu akilini mwa mtu kifikra. Kwa hiyo hizo ndizo nomino dhahania. Aina nyingine ya nomino ni nomino za jamii. Kama nilivyotangulia kusema, wengine wanasema nomino za jumla. Nomino za jamii ndizo nomino za jumla. Hizi ni nomino ambazo zinataja vitu katika makundi. Ni tofauti na nomino za wingi, nitaeleza hapo baadaye kidogo. Kwa hiyo tunapoongelea nomino za jumla, ni nomino zinazotaja vitu katika makundi. Kwa mfano nikisema jeshi. Jeshi ni kundi la watu wanaofanya kazi ya aina fulani. Tukasema kikosi, kinajumuisha watu. Kikosi. Tukasema kikundi, wanafunzi wakae katika vikundi. Hiyo ni nomino ya jumla. Kwa hiyo hizo ndizo nomino ambazo tunasema ni nomino za jamii, zinataja watu wa jamii fulani, zinataja vitu vya jamii fulani, vitu vya kundi fulani. Viko katika, inawezekana viko katika umoja, lakini viko kwenye kundi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa katika kuainisha hizi nomino. Sasa kama nilivyosema mwanzo, wapo wataalamu wanasema zipo nomino za wingi. Mimi katika mjadala wangu sitaainisha wingi kama aina ya nomino, ila nitakurejesha ni wapi tunapata wingi katika nomino. Katika haya makundi manne tuliyojifunza, nomino za pekee, nomino za kawaida, nomino dhahania na nomino za jamii au za jumla. Kundi hili la nomino za kawaida na kundi hili la nomino za jamii linabeba umbo la umoja na umbo la wingi, japo zipo nomino katika hayo makundi mawili pia haziainishwi moja kwa moja katika umoja au katika wingi. Lakini tunapoongelea nomino za wingi, ni kwa mfano tukisema chungwa. Chungwa ni nomino ya kawaida. Hii hapa chungwa ni nomino ya kawaida, lakini nikishika mawili tayari ni machungwa, yako katika wingi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hizi ni nomino za wingi. Hapana, hizi ni nomino za kawaida ambazo zinaweza kuonekana katika umbo la umoja au katika umbo la wingi. Nikasema kitabu ni nomino ya kawaida, lakini nikiwa na vitabu zaidi ya kimoja tayari ni vitabu. Hatuwezi kusema hizi ni nomino za wingi, bali ni nomino za kawaida ambazo zinabeba umbo la umoja na umbo la wingi. Lakini zipo nomino za kawaida ambazo zenyewe zipo katika umbo la wingi tu, huwezi kuainisha umoja wake. Nimekuja na mfano wa nomino kama hizo. Maji. Haipo siku au namna unaweza kunionyesha umoja wa maji. Maji yanabaki kuwa maji.
katika umbo lake hilo la wingi. Mchanga. Mchanga utabaki kuwa mchanga katika umbo lake la wingi. Sukari na nomino nyingine nyingi kama unga, vitu ambavyo ukivitaja vinatajwa katika umoja wake. Kwa hiyo nomino za wingi siyo aina ya nomino, bali inaingia kwenye makundi haya mawili, nomino za jamii na nomino za kawaida. Kwenye jamii tunaweza kuangalia mfano, nikisema kikosi, kikiwa kimoja ni kikosi, lakini ni nomino ya jamii. Lakini zaidi ya kimoja inakuwa vikosi, iko bado kwenye nomino za nini? Za jamii. Vile vile kuna dhana ya kuhesabika na dhana ya kuto kuhesabika. Waingereza wanaita countable and uncountable nouns. Kwa hiyo tunapoongelea kwenye nomino kuna vitu ambavyo haviwezi kuhesabika, mfano maji, huwezi kuyahesabu maji, mchanga huwezi kuhesabu mchanga, nywele, sukari na kadhalika. Kwa hiyo dhana za kuhesabika na kuto kuhesabika, dhana ya wingi na dhana ya umoja, zote zinaingia katika makundi haya mawili, nomino za kawaida na nomino za jamii. Tunapoongelea nomino za pekee huwezi kupata wingi wake. Kwa mfano, nomino ya pekee mojawapo nimekwambia ni Mungu. Utasema wa Mungu, hicho sio Kiswahili. Kwa hiyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Lakini ukamuita Amina, akiwa mmoja Amina. Hata wakitokea kina Amina zaidi, huwezi kusema sasa wako wengi niseme wa Amina, sio Kiswahili. Kwa hiyo nomino za pekee zinabaki katika umbo la umoja, na ndio maana tumesema ni nomino mahususi. Vile vile nomino dhahania. Nomino dhahania haiwezi kuainishwa katika umoja na wingi. Nomino dhahania mfano tumesema ni nomino kama vile tunavyosema upendo. Sasa huwezi kusema umoja wa upendo na wingi wa upendo. Njaa ukaainisha umoja wa njaa na wingi wa njaa. Kwa hiyo dhana ya umoja na wingi haiwezi kuingia katika nomino za pekee wala kwenye nomino za dhahania. Nilitaka niweke hilo vizuri ili tunapokwenda tujue kabisa, tunapoenda kuainisha aina za nomino tunaziainisha katika makundi manne: nomino za pekee, nomino dhahania, nomino za kawaida na nomino za jamii. Na katika kuziainisha humo ndani tunapata nomino zinazohesabika, nomino za vitu vinavyohesabika na nomino za vitu visivyohesabika. Lakini pia tunapata dhana ya umoja katika nomino na dhana ya wingi katika nomino. Kwa hiyo unapokuwa ukifanya marudio katika mada hii, unatakiwa tu kujua maana ya nomino. Nomino ni nini? Kama tulivyosema, nomino ni jina linalotaja watu, mahali, vitu au hali. Hiyo ndiyo maana halisi ya nomino. Na unapoambiwa kuainisha aina za nomino, pia unatakiwa kuainisha. Kwa hiyo tunapozungumzia aina za maneno, ikiwa ni aina ya kwanza kabisa hiyo ambayo tumeiongelea nomino, zipo aina zingine za maneno ambazo nimekwambia katika Kiswahili ambazo katika vipindi vijavyo tutaziongelea. Aina hizo ni zipi? Kwa kuzigusia tu, tukiacha nomino, aina ya pili ni kivumishi, aina ya tatu ni kiwakilishi, aina ya nne ni kitenzi, aina ya tano ni kielezi, aina ya sita kiunganishi, aina ya saba kihusishi na aina ya nane kihisishi. Ili kwa kumbukumbu nimesema hizo aina nane kama tulivyozitaja hapa mwanzo. Ya kwanza ni nomino ambayo tumeiangalia katika mada yetu ya leo, na ya pili ni kiwakilishi, ya tatu ni kivumishi, ya nne ni kitenzi, tano kielezi, ya sita ni kiunganishi, ya saba ni kihusishi, Na ya nane ni kihisishi. Kwa hiyo katika vipindi vitakavyokuja tutaziongelea hizi ambazo hatujazigusa leo, ambacho ni kiwakilishi, kivumishi, kitenzi, kielezi, kiunganishi, kihusishi pamoja na kihisishi. Kama zilivyopangwa zina maana kwamba kiwakilishi kinasimama badala ya nomino na kivumishi kinatoa taarifa kuhusu nomino au kiwakilishi, na kitenzi inakuwa ni neno kuu katika tungo, kielezi kinatoa taarifa kuhusu kitenzi, na kiunganishi kinaunganisha maneno yenye hadhi fulani katika kisarufi, na kihusishi pia kazi yake ni kuhusisha maneno katika tungo, na pia kihisishi ambacho kinagusa hisia za watu. Kwa hiyo katika mada yetu aina za maneno, kama nilivyotangulia kusema, nimesema wapo wanaoainisha aina saba za maneno wakiunganisha kiunganishi na kihusishi kuwa aina moja, lakini wapo wanaosema aina nane za maneno ambazo nimezichambua, hao wanazichukulia kama aina tofauti na inaleta jumla ya aina nane za maneno. Asante kwa kunisikiliza, tuungane katika vipindi vijavyo tuweze kumalizia aina zetu zilizobaki.